إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. قال الله جل ثناؤه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. Ndani ya khutba ya Ijumaa ya leo, tukiwa katika nyumba hii tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunazungumzia anwani katika silsila ya anwani ambayo maudhui yake ni humumu shabab, mambo yanayowakera vijana. Hawa vijana tulionao leo katika mujtama wa Kiislamu, wadogo, wakubwa, wake na wa kiume, hawa vijana wetu ndio lub na ndio mustakbal hadhihi al-umma, ndio uti wa mgongo wa umma huu wa Kiislamu, na wao ndio wanaobeba bendera ya mustakbal wa dini hii ya Kiislamu. Yule aliyemzee mkongwe anahesabiwa katika idadi ya Waislamu, lakini ni wakati wowote anaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matumaini juu yake, juu ya Uislamu huu ni mdogo. Matarajio makubwa katika dini yetu hii ya Kiislamu yameegemeshwa kwa huyo anayeitwa kijana. Leo tunafungua silsila katika kuelezea baadhi ya humum na baadhi ya mushkilat ambazo vijana wetu wa Kiislamu wanapitia katika maisha yao ndani ya mujtamai huu wa Kiislamu, na ni zipi hulul za dini ya Kiislamu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wametufundisha. Leo peke yake tunashika moja peke yake kati ya hizo humum, kati ya hizi mushkilat, kati ya hizi muawiqat, kati ya hizi hawajiz ambazo zinamkabil kijana wetu mdogo wa Kiislamu, dhakaran kana au untha. Anwani yake ni ashabab wa hamu shahwa, ni kijana wa Kiislamu na matatizo ya shahwa. Kijana wetu wa Kiislamu tulionaye katika mujtama huu, ayuha almuslimun, katika mitihani na vizuizi na vizingiti vikubwa anavyovikabili ndani ya maisha yake ni kizingiti au kizuizi kiitwacho shahwa. Na shahwa tunayokusudia hapa ala wajhi alkhusus hiya shahwatul jins, ni shahwa ya matamanio ya kimwili. Lengo na madhumuni ya kuzungumza maneno haya, pamoja na kwamba baadhi ya maneno haya tunayozungumza juu ya member hii ni maneno ambayo pengine baadhi ya wanaoyasikiza wataona ni maneno ya kutoa haya, lakini katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, panapozungumzwa haki hakuna kuona haya. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani tukufu, wallahu la yastahyi min alhaq, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haoni haya kubainisha haki, haoni haya kupambanua haki ni ipi na batil ni ipi. Mwenyezi Mungu haoni haya. Na vijana wetu wa Kiislamu, shabab wa Kiislamu wengi wao leo wamekabiliwa na huu mtihani mzito wa shahawati. Na kwa sababu maudhui hii ni maudhui pana, ni maudhui kubwa, tutaigawanya katika mafungu madogo madogo ili sehemu hii ya mazungumzo ipate kueleweka na kuingia ndani ya fahamu zetu, na tutoke na faida nzuri, na tutoke na natija ambayo twaweza tukaitekeleza ndani ya mujtamai wa Kiislamu. Lengo na shabaha ni tumlee kijana wa Kiislamu wa kiume au wa kike ambaye anapokabiliwa na shahwa aweze kutamka maneno aliyoyatamka kijana Yusuf alayhi salam, mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipokuwa barobaro mdogo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatuwekea visa ndani ya Qur'an, sio kwa ajili ya kujipumbaza au sio kwa ajili ya maliwazo peke yake. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi. Ibra, mazingatio, ukumbusho, mafundisho, ndiyo lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuteremsha visa ndani ya Qur'an. Kwa hivyo sisi tuna vijana leo, tusije tukasema haya ni mambo ya ujana, tusije tukasema hawa ni barobaro, ni mambo ya kawaida kwa barobaro. Hakuna mambo ya kawaida kwa barobaro. Tulionayo katika Uislamu, alhaqu yabqa haqqan walbatilu yabqa batilan wala yamtaziju alhaqu ma'a albatil. Batil haichanganyiki na haki, wala hatuitafutii udhuru tukaisukuma chini ya magunia tukasema hii ni batil ya kawaida. Hakuna maneno haya katika Uislamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya suratu Yusuf anatupa picha ya Yusuf alayhi salam kabla ya kuteremshiwa utume, alipokuwa barobaro alipitia mambo ambayo leo vijana wetu wanayapitia. Lengo na shabaha na madhumuni ni mtoto wa Kiislamu anapofikwa na mitihani aliyokumbwa nao Yusuf alayhi salam na humum alizokumbwa nazo Yusuf alayhi salam, kijana wetu wa Kiislamu atamke maneno aliyoyatamka Yusuf. Yusuf alisema nini?
Yusuf alizungumza sentensi nzito ambayo leo lau utamweleza kijana wa Kiislamu hawezi kuiamini sentensi hiyo. Alitamka kwa maneno mazito na kwa hali ya ushujaa na ujasiri, bila ya hofu, bila ya kuogopa na bila ya taraddud, kwa sababu alikhiarishwa baina ya kukubali batil na baina ya kuingia jela. Akasema Mraatul Aziz, wala in lam yaf'al ma amuru, iwapo hatofanya nani? Yusuf, ma amuru, yale ninayomwamrisha. Aamrishwa nini? Aamrishwa afanye machafu, aamrishwa akeuke mipaka ya shahwa ya kimwili, atekeleze shahwa zake mbali na vile alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka Yusuf bado hajakuwa mtume wakati huo. Kwa hivyo Mraatul Aziz, mke wa mfalme wa Misri, anasema wala in lam yaf'al ma amuruhu, iwapo Yusuf hatotekeleza yale ninayomwamrisha katika kufanya makosa, atafanywa nini? La yusjananna, nitatoa amri atiwe ndani ya jela, afungwe ndani ya jela. Tena kwa nuni taukid athaqila, katika lugha ya nahwu na balagha ya Kiarabu, sentensi hiyo ikizungumzwa haina shaka ndani yake. Kwa hivyo atafungwa. Anayetoa amri ya maneno hayo kutekelezwa ni Mraatul Aziz, hayana shaka maneno hayo. Ndio maana anatumia nuni taukid thaqila. Halafu anasema wala yakunan minas saghirin, na atakuwa ni katika watu watwevu ambao hawana thamani. Hili la kumtia Yusuf ndani ya jela likatumiwa nuni taukidi thaqila. Hili la kumfanya Yusuf kuwa ni mtwevu na dhalili ikatumiwa nuni taukid alkhafifa, haina shadda. Nini hikma ya Qur'an? Hapa atupe nuni taukid thaqila, hapa atupe nun at-tawkid al-mukhaffafa. Tunaambiwa na wanazuoni wa tafsiri, anaambiwa Mraatul Aziz kwamba hili la kumtia Yusuf jela unaweza kulifanya, liko ndani ya mikono yako, liko chini ya uwezo wako, kwa sababu wewe ni mke wa mfalme. Lakini hili la kumfanya Yusuf kuwa ni dhalili haliko chini ya uwezo wako. Hiyo inamrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama Mwenyezi Mungu hatomfanya Yusuf kuwa ni dhalili. Maneno aliyotamka Yusuf alayhi salam ambayo tunawatamani vijana wetu leo, ambalo au maneno ambayo tunawahimiza na tunaomba na tunapapia vijana wetu leo wapate malezi ya kuzungumza maneno haya na kusema kama alivyosema Yusuf, rabbu sijni ahabbu ilayya mimma tad'unani ilayhi, au mimma yad'unani ilayhi fi riwaya. Kuingia jela, kufungwa, kuadhibiwa, kupokonywa haki zangu za kibinadamu kama wanavyosema leo, na nifungwe ndani ya jela, ahabbu ilayya, ni naipendekeza zaidi kwangu. Nachagua kwenda jela, nachagua kufungwa, lakini nisimudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nisifanye haya ambayo wananiita nende nikayafanye katika mambo machafu. Kwa hivyo hili ndio lengo la shabaha tunapozungumza maudhui ya humumu shabab au hamu shabab maa shahwa. Leo kijana wa Kiislamu katika maisha ya kileo na haya mazingira tulionayo leo, mitihani hii inawakumba vijana wetu Kila wakati na kila sehemu, kwa sababu tofauti tofauti. Wewe kama baba uliyekaa hapa unaisikiza maneno haya, unaweza kuwa unajua haya ambayo mtoto wako wa kiume au wa kike anayoyapitia, au unaweza kuwa hujui. Na inaweza kuwa hujui labda kwa sababu hushughuliki na tarbia ya mtoto wako, au unaweza kuwa hujui kwa sababu ya kwamba mtoto wako anafanya mambo ambayo yanakushughulisha na mambo mengine. Katika elimu ya ihsaiyat, ihsaiyat ni elimu ya idadi, kwa lugha ya Kiingereza inaitwa statistics. Zinasema vijana ala wajhi alkhusus wa Kiislamu baina ya umri wa miaka 14 mpaka umri wa miaka 28 mpaka 30, takriban asilimia 90 mpaka 95, 90% up to 95% ya vijana wadogo wanafanya kitu ambacho kinaitwa katika lugha ya Kiarabu alistimna. Na istimna tamko lingine ni al-adatu sirriya, na tamko lingine ni nikahul yad. Kwa lugha ya Kiswahili ni kutoa shahwa kibinafsi, kutoa shahwa kwa kutumia mkono. Kwa lugha ya Kiingereza wakaiita masturbation. Asilimia 90 mpaka 95 ya vijana, na wala sio vijana wa kiume peke yake, bali hata vijana wa kike. La kushangaza zaidi ni kwamba elimu hiyo ya ihsaiyat imepata ya kwamba kuna vijana mpaka umri wa miaka 5 mpaka 9 vile vile wanafanya ada hizo, vile vile wanafanya tabia hizo zilizo chafu ambazo sio za sawa katika ujana wao huo, kwa idadi ya asilimia 5 mpaka 7. Huu ndio ukweli ulioko katika umma wetu wa leo. Haya ndiyo mambo ya ukweli ya uchungu yaliyoko katika mujtama wa Kiislamu. Si masala ya sisi kukubali au kukataa, ni mambo ambayo yako, ni mambo yanaendelea kufanyika. Na wanasema moja katika madhara makubwa ya hii ada ya siri, ya hii nikahul yad, ya istimna, ni kwamba huyu anayefanya mambo haya akishapata uzoefu wa kufanya kazi hii, hatari yake na buhuth na research zimeonesha za kitaalamu kwamba kijana anayepata uzoefu wa kufanya kazi hiyo anapata madhara makubwa mbeleni. Na moja katika madhara makubwa yanamkumba katika maisha yake mbele ni kwamba hata akiingia katika maisha ya ndoa bado anaendelea na tabia hii. Ndiposa ukaona leo hata kuna ndoa zingine nyingi zinaharibika kwa sababu ya matatizo kama haya. Inamdhuru katika maisha yake ya kimbele, kwa sababu inakuwa ni tabia ambayo hawezi kuiwacha. Hili ni tatizo kubwa katika mujtama wa Kiislamu leo. Moja wa sababu ambazo zinapelekea vijana wetu kufika katika daraja hiyo, sababu ya kwanza ni itlaqul ain wan nadhar, ni jicho kufunguliwa bila ya kizuizi, jicho kufunguliwa bila ya mizani. Hiyo ni sababu ya kwanza. Kwa hivyo unaona vijana wetu leo katika maisha ambayo yanatukabili ndani ya mazingira haya tulionayo ya kuendelea katika vifaa na vyombo vya kitaalamu na vyombo vya kiteknolojia, tuna internet, Tuna masimu, tuna na mambo mbalimbali tofauti tofauti. Na kijana wetu leo wa Kiislamu anaangalia mambo haya bila ya kizuizi, anaangalia mambo haya bila ya mizani, bila ya aina ya kipimo au bila ya kipimo cha aina yoyote, hana wa kumzuia. Huku kuangalia kunasababisha kitu ambacho kwa lugha ya Kiarabu inaitwa ithara, excitement. Inapotokea ithara inafuatwa na shahwa. Shahwa ikishafuata inakuja kitu cha tatu ambacho kinaitwa alhayajan. Na hayajan ni moto unaowaka ndani ya mwili wa kumfanya yule ambaye ndani ya mwili wake umewaka moto anataka kuitoa ile shahwa. Ndiyo sasa anaangalia la kufanya ni lipi. Ni aidha aingie katika sehemu ambayo a'azzakumullah inaitwa alhamam, ndani ya choo, waliyadhu billah. Ndio maana wakasema al'adatu sirriya, lakini kwa hakika sio al'adatu sirriya, ni al'adatu al'alaniya, ni ada iliyo wazi. Kwa sababu vipi tutaita ada ya siri ilhali yuko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayekuangalia? Wa idha ma khalawta biribatin fi dhulmatin wan nafsu da'iyatun ila at-tughyani, na pindi unapokuwa peke yako, pindi unapokuwa katika khalwa, ukidhani ya kwamba hakuna anayekuona, umefunga mlango, hakuna anayekuangalia, la ahad yarani, hakuna anayeniona. Lakini hii hakuna anayekuona unakusudia wale walioko nyumbani peke yake. Lakini hal sa'alta nafsak, yuko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alladhi la yanam wala yashu, Mwenyezi Mungu aliyeko juu mbinguni, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, ya'lamu ma baina aydikum wa ma khalfakum, ma yakunu min najwa thalatha illa huwa rabi'uhum, ya'lamu sirra wa akhfa, alimul ghaibi wash-shahada. Anakuangalia unapofanya kazi hiyo chafu, unapojistarehesha wewe kijana wa Kiislamu, wewe mwenyewe kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiharamisha. Man dalil? Faman ibtagha waraa dhalik faulaika humul adun, na wale ambao wanaostarehesha tupu zao waraa dhalik, mbali na njia hizo mbili ambazo Mwenyezi Mungu amezihalalisha. Zipi? Azawaj wa mulkul yamin. Mbali na starehe ya zawaj na mulkul yamin, njia nyingine yoyote ya kutoa starehe, faulaika humul adun, hao ndio maadui waliokeuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma tafsiri za Qur'ani zote zinakwambia makusudio ya aya hii ni haya maneno tunayoyazungumza. Tafsiri ya Imam Shafi'i, tafsiri ya Imam Ibn Jarir al-Tabari, tafsiri ya Ibn Kathir, tafsiri ya Al-Qurtubi, bali wengine walitaja al-maqsudu bidhalik au yadkhulu fi dhalika al-ma'na al-istimna. Haya ni matatizo makubwa ya ayuha al-ikhwa, na chanzo chake kikubwa ni itlaqul ain, ni mtoto wa Kiislamu kuufungua jito lake bila ya kipimo. Anaangalia sinema zilizo chafu, aangalie sinema zilizo na wanawake walio uchi au karibu na uchi, aangalie majalat, magazine za watu ambao hawakuvaa nguo sawa sawa, aangalie sinema ambazo leo zinaitwa kwa lugha ya Kiingereza porn, sinema za sex, za uchafu wazi wazi. Balaa kubwa imeenea kwa vijana wetu wa Kiislamu leo, tena kwa asilimia hiyo kubwa ambayo tumeitaja. Mshairi wa Kiislamu anasema, wa kunta mata arsalta tarfaka raidan liqalbika yawman at'abatka almanadhiru Ra'aita alladhi la kullahu anta qadirun alayhi wala an ba'dihi anta sabiru. Unafungua macho bila ya mizani, bila ya kipimo, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waqul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Anawaambia wanawake waqul lilmu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfadhna furujahun. Aya hizi zinapelekwa wapi na vijana wetu? Sababu ya pili inawapelekea vijana wetu wa Kiislamu kutumbukia katika shimo hili la giza, shimo hili la kuwaangamiza, ni as-suhbatu su, ni marafiki wabaya. Marafiki hawa wabaya wako katika sehemu mbalimbali. Wako leo ndani ya mashule, wako mitaani, wako ndani ya madaris, wako sehemu mbalimbali. Kwa sababu ya uzembe wa mzazi, kwa sababu ya mzazi kutotekeleza masulia yake ya tarbia kisawa sawa, akose kumuuliza mtoto wake au kudadisi mtoto wake anafuatana na nani, kwa sababu imefika hadi leo vijana wa Kiislamu wanakutana wanafundishana mambo haya. Kwa hivyo hata yule ambaye alikuwa hajui anafundishwa, akitoka pale baada ya masomo mawili au matatu, na yeye ashakuwa bingwa, afundisha wenzake. Na inaendelea namna hiyo, tabia na ada hii chafu inaendelea katika mujtamai wa Kiislamu. Sisi kama wazazi, sisi kama walimu, sisi kama murabbun, sisi kama watu tuliobeba masulia ndani ya mujtama, sote tumebeba masulia ndani ya mujtama. Sio masulia ya imamu peke yake, wala mwalimu peke yake, wala mzazi peke yake, wala kiongozi au shekhe au daia. Ni masulia ya mujtama wote wa Kiislamu. Tumefanya nini kukabiliana na matatizo haya ya vijana wetu wa Kiislamu? Saa ngapi tumekaa na watoto wetu tukawafundisha mambo haya, tukawafundisha maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaliyokuja ndani ya Sahih al-Bukhari an Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man yadhman li ma bayna lihyayhi wa ma bayna rijlayhi dhamantu lahu al-janna, yule atakayenipa mimi dhamana ya yaliyoko baina ya ndimi zake mbili, na atakayenipa dhamana ya yaliyoko kati ya miguu yake miwili. Hiyo ni dhamana anayotoa Mtume alayhi salatu wasalam. Nipe dhamana ya mambo mawili, nipe dhamana ya kilichoko baina ya ndimi zako mbili, anakusudia ulimi. Nipe na dhamana ya kilichoko baina ya miguu yako miwili, anakusudia uchi. Nipe dhamana ya mambo hayo mawili. Mtume anakuambia na mimi nakupa dhamana ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadhihi bitilk, hii kwa hii. Ukifeli hapa umefeli hapa, ukipasi hapa umepasi hapa. Wangapi katika vijana wa Kiislamu tushawafundisha, tushawahimiza kubeba hii challenge, dhamana, garantii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Tumefika wapi katika kuwafundisha vijana wetu wa Kiislamu watamke maneno ya Yusuf na kusema ahab rabbu sijni ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, kutiwa jela na kufungwa na kuadhibiwa bora kuliko haya ambayo mimi naitiwa kufanya. Bado hujaambiwa usipofanya mambo haya utatiwa jela. Hujafika daraja ya Yusuf alayhi salam, na wala hutomfikia Yusuf alayhi salam. Nani aliyekutisha? Nani aliyekuogopesha kwamba usipofanya hivi utafanywa hivi? Nani aliyekuambia maneno hayo? Hakuna mwingine isipokuwa Iblis. Ndiye anayezunguka ndani ya nafsi ya mtoto wa Kiislamu leo.
Shabab wa Kiislamu leo akasimama katikati baina yake na nafsi yake, akamsahaulisha aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja inayosema wa nafsin wama sawaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Nyingine aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inasema wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Iblis akasimama katikati, akasimama katikati baina ya nafsi ya kijana wa Kiislamu leo na aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma, na yule ambaye man khafa maqama rabbih, atakayekuwa na kicho, atakayekuwa na hofu ya siku ya kwenda kusimama mbele ya Allah Azza wa Jalla. Wangapi katika sisi tunaikumbuka siku hiyo? Kwa sababu kila mmoja atasimama amama malikul muluk, amama rabbil alamin, amama rabbis samawati wal ard. Tutasimama kullu wahidin minna, adhakar wal untha wal kabir wal saghir wal muslim wal kafir, atakayesimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo. Wanaha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin, wassalatu wassalam 'ala al-mab'uth rahmatan lil alamin khatamil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa'usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah faqad faza al-muttaqun. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma 'anil khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa 'anil sahabati ajma'in wa 'anna ma'ahum bimannika wa karamik ya ilahu ya karim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma abrim li hadhihi al-umma amra rushdin yu'azzu fiha ahlu ta'atik wa yudhallu fiha ahlu ma'siyatik wa yu'maru fiha bil ma'ruf wa yunha fiha 'anil munkar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Subhana rabbik rabbil 'izzati amma yasifun wa salamun 'ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.